الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, tuko leo tunaondokea aya nambari 104. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la taqulu ra'ina, msiseme ra'ina, wa qulu ndhurna, semeni ndhurna, wasma'u, na kuweni wasikivu. Walilkafirina, na makafiri, adhabun alim, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la takulu ra'ina, msiseme ra'ina. Ra'ina, Waarabu walikuwa wanatumia neno hili ra'ina, wanamwita Mtume. Kiarabu ra'ina manake tuchunge sisi, mchungaji anaitwa ra'i. Kwa hiyo ra'ina, tuchunge sisi ya Rasulullah. Walikuwa wanalitamka neno hili kumwambia Mtume, kwa maana tuchunge katika dini yetu. Lakini neno hili hili lipo katika Uyahudi pia, wanatamka neno hili ra'ina. Kiyahudi ra'ina manake mpumbavu. Tunafahamiana eh? Hili neno ra'ina wanalitamka Waarabu na wanalitamka Wayahudi. Lakini ra'ina Kiarabu manake tuchunge sisi, kama vile mchungaji aliyekuwa ana wanyama anawachunga, akawapeleka malishoni, akajua sasa hivi wanahitaji maji, awapeleke kwenye maji. Tuko pamoja eh? Akajua sasa hivi wanyama wangu wanataka kupata hifadhi, awaweke kibandani. Rai anaitwa mchungaji. Kwa hiyo ra'ina, tuchunge sisi ya Rasulullah katika dini yetu hii, kwa maana tuongoze vizuri. Lakini neno hili Kiyahudi ra'ina, mwendawazimu, mpumbavu wetu. Sawa jamani. Sasa Mayahudi wakawa wanalitamka neno hili kwa lengo la kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini maskini akawatukanwa, yeye hajui. Na Waarabu wasikia Mayahudi wakitamka, lakini maskini hawajui kwamba wao wanalitamka hili, lengo lao ni kumtukana. Wanamwita nani? Mwenda azimu, mpumbavu. Wao wanajua neno raina kwa sababu wenyewe wanamwita. Mpaka iliposhuka aya hii ikakataza kwamba sasa msitumie hili neno, tumieni ndhurna. Neno raina na ndhurna ina maana moja. Raina tuchunge sisi, ndhurna tuangalie sisi vile vile. Kwa yote yana maana moja. Tatizo hili moja Allah kalikataza wasilitumie kwa sababu lina shubha kwamba na Wayahudi neno hili walitumia kwa maana ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nyinyi msilitumie, ili kuwafanya wale nao wasiwe na njia ya kulitumia neno hili kwa ajili ya matusi, kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Allah akatukataza akasema, la takulu ra'ina, msiseme ra'ina, tuchunge sisi eh? Wakulu ndhurna, tumieni neno ndhurna, tuangalie sisi. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Walilkafirina, na makafiri, adhabun alimun, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, hadha nidau min Allahi, huu ni wito unaotoka kwa Allah jalla sha'nuhu, aliyetukuka cheo chake. Lilmu'minina, anawaita waumini, yukhatibuhum, anawahutubia, fihi, kwenye maneno haya, fayaqulu, anasema hivi, la takulu ra'ina, msiseme ra'ina, ai rakibna, msiseme hivi kwamba mchungaji wetu, wa amhilna, na mpururiaji wetu tupururie, hata natamakkanu min hifdhi, ili tuwe na uwezo wa kuhifadhi, ma talqihi alaina, yale unayotuletea sisi. Wakulu ndhurna, semeni ndhurna, tuangalie sisi, ai intadharna, yani tusubirie sisi, wartakabna, na utuangalie vizuri. Wasma'u, Kuweni wasikivu, ai atiu awamir Allahi, tiini amri za Allah. Wala takunu kalyahudi, musiwe kama Yahudi, haithu qalu, pale waliposema sami'na, tumesikia, wa asaina, lakini hatutaki, msiwe hao. Walilkafirina, na makafiri, adhabun alimun, watakuwa na adhabu yenye kuumiza. Ai walilyahudi, na mayahudi, alladhina nalu min arrasuli, wale waliomtukana mtume, wasabuhu, na wakamtupia maneno mabaya, adhabun alimun muji'u, watakuwa na adhabu yenye kuumiza, muji'u, yenye kutia machungu kabisa. Ma yawaddu alladhina kafaru, ma yawaddu alladhina kafaru, wanatamani. Ma yawaddu alladhina kafaru, wanatamani. Alladhina kafaru, waliokufuru, min ahli alkitabi. Ma yawaddu, hawatamani. Ma yawaddu, hawapendi kabisa. Alladhina kafaru, waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu waliopewa vitabu, walal mushrikina, wala makafiri, hawapendi kabisa. An yunazzala alaikum, kuteremshiwa juu yenu nyinyi, min khairin, khairi yoyote, min rabbikum, itokayo kwa Mola wenu, hawalipendi hilo. Wallahu, na Allah, yakhtassu birahmatihi, anamchagua makhsusi kwa kumpa rehema yake, man yashau, amtakaye yeye. Wallahu, na Allah, dhul fadhili alazim, ni mwenye fadhila kubwa. Ma yawaddu, hawapendi, alladhina kafaru, waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu waliopewa vitabu, yani Mayahudi na Manasara, wala almushrikina, wala mashirikina, kwa maana ya Makuraishi na makafiri kijumla, hawapendi an yunazzala alaikum, kuteremshwa juu yenu Waislamu, min khairin, khairi yoyote, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, hawapendi. Wallahu, na Allah, yakhtassu birahmatihi, humchagua makhsusi kumpa rehema yake, man yashau, anayemtaka yeye. Wallahu, na Allah, dhul fadhili alazimi, ni mwenye fadhila kubwa. Ma yawaddu, hawapendi, alladhina kafaru, waliokufuru, min ahli alkitabi, katika watu waliopewa vitabu, walal mushrikina, wala makafiri wengine, hawapendi nini? An yunazzala alaikum, kuteremshwa juu yenu, min khairi, khairi yoyote, min rabbikum, itokao kwa Mola wenu. Na hapa yakusudiwa utume wa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mahalil kitabi, Mayahudi na Manasara hawakupenda, hata makafiri wa Maka, Makuraishi hawakupenda kwamba utume uje kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi walitaka utume uende kwao, Manasara pia walitaka utume uende kwao, lakini hata Makuraishi basi na wao walitaka wale waheshimiwa ndio utume uende kwao wao, na walifika kumwambia sisi kwamba kwa nini ujumbe huu uteremke, haukuteremka katika mji wetu huu kwa mtu ambaye ni mtukufu, ateremke kwako wewe Muhammad, hatuwezi kukubali sisi. Kwa hiyo walitaka wao utume ule usende kwa Nabii Muhammad, uende kwa Mayahudi, uende kwa Manasara, uende kwao wao. Kitendo cha Jibril kumpelekea utume ule na akampelekea wahi Nabii Muhammad sallam, hili lilikuwa halipendezi kama tulivyoona nyuma, mpaka wakawa na uadui mpaka na yule malaika ambaye amepewa huo utume wakawa na uadui naye. Tumeona huku nyuma katika darasa lililopita kwamba wana uadui na Jibril kwa sababu wanavyoona wao chuki zao zimekuja. Kwa nini utume na ujumbe aupeleke kwa Muhammadi asiupeleke kwao wao? Ndio Allah anasema hawapendi hawa minal kitabi wala almushrikina, wala makafiri hawapendi an yunazzala alaikum, kuteremshiwa nyinyi juu yenu, min khairin, kheri yoyote, min rabbikum, itokao kwa Mola wenu, hawapendi nyinyi mpata kheri. Lakini wallahu, Allah, yakhtassu, yeye ndiye anachagua makhsusi birahmatihi, wa kumpa rehema yake. Yeye ndo kachagua, akaona Muhammad ndo anayefaa, kaona kwamba wao hawafai kupewa. Man yashau, amchagua mwenyewe amtakaye. Wallahu dhul fadhili alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Ma yawaddu alladhina kafaru min alkitabi Hawapendi miongoni mwa waliokufuru katika ahlul kitabi, wala almushrikina, wala makafiri washirikina, an yunazzala alaikum, kushushiwa kwenu, khairin min rabbikum, khairi yoyote itokayo kwa Mola wenu. Ai ma yuhibbu alkafiruna, hawapendi makafiri, min alyahudi wan nasara, miongoni mwa mayahudi na manasara, walal mushrikuna, wala mushrikina kwa maana ya Makuraishi, an yunazzala alaikum, kuteremshiwa juu yenu, shay'un, chochote, min alkhairi, katika khairi, hawapendi. Kwa nini wapendi? Bughdhan fikum, kutokana na chuki tu walizonazo kwenu, kukuchukieni, wa hasadan lakum, na husda walionayo kwenu. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, na Allah humchagua makhsusi kumpa rehema yake amtakaye yeye, ambaye kamuona afaa. Ai yani yakhtassu binnubuwa, anachagua makhsusi kumpa unabii, walwahi na wahi, walfadhili na fadhila, walihsani na ihsani, man shaa min ibadihi, aliyemtakaye katika waja wake. Wallahu dhul fadhili alazim, na Allah ni mwenye fadhila kubwa. Wallahu wasi'un fadli, Allah ni mwenye wasaa mkubwa wa kutoa fadhila zake. Wal ihsani na ihsani. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Allah mtukufu, raddan ala alyahudi, kuwaradi na kuwajibu Mayahudi, hina ta'anu fil Qur'ani, pale walipoitusi Qur'ani, bisababi naskhi, kwa sababu ya kufutwa baadhi ya hukumu. Katika Uislamu jamani, kuna hukumu Allah alizileta lakini baadaye akazifuta. Kuna kitu kinaitwa nasikh wal mansukh. Kwa hiyo kuna hukumu ambazo kwenye Islam zilithibiti, halafu hukumu zile Allah akazifuta zikatumika hukumu nyingine. Jambo hili Mayahudi na Makuraishi kiujumla walipata sababu ya kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sababu nuzuli hapa nyuma inasema, rawia, imepokelewa, anna alyahudi qalu, kwamba Mayahudi walisema hivi, ala taajabuna li amri Muhammadi, hivi nyie hamushangai jambo la Muhammadi, hamumshangai huyu? Yaamuru ashabahu, anawaamrisha masahaba zake, biamri, thumma, jambo fulani, thumma yanhahum anhu, kisha anakuja kuwakataza. Wayaamuruhum bikhilafi, anakuja kuamrisha jengine kinyume na lile. Wayakulu alyawma qawlan, na anasema leo jambo fulani, wayarjiu anhu ghada, kesho anakuja kulikataa. Fama hadha alquran, haikuwa Qurani hii illa kalamu Muhammadi, isipokuwa ni maneno yake mwenyewe Muhammadi. Yakuluhu, anajisemea, min tilkaa nafsihi, kwa upande wake mwenyewe. Yatanakadhu ba'dhuhu ba'dha, ndiyo maana yanapingana maneno yake baadhi yake kupingana na mengine. Ndiyo maana akasema baadaye kwamba hii imefutwa, sasa inatumika hii, kwa sababu anaona yashapingana. Aliposema hivi Makuraishi au Mayahudi, ndiyo fanazalat, ikashuka aya ikasema, ma nansakh min ayatin, ma nansakh, zile tulizozifuta, min ayatin, katika aya zetu, au nunsiha, au tulizozisahaulisha, basi hatusahaulishi tu, naati bi khairi minha, tunaleta hukumu nyingine iliyokuwa bora kuliko hile, au mithliha, au kama hile. Alam taalam, hivi haujui wewe, anna Allaha, ya kwamba Allah, ala kulli shay'in qadiru, juu ya kila kitu ni muweza. Ma nansakh, zile ambazo tumezifuta, min ayatin, katika aya, au nunsiha, au tulizozisahaulisha, naati bi khairin minha, huwa tunaleta iliyokuwa bora zaidi kuliko hiyo, au mithliha, au tunaleta mfano wa hiyo. Alam taalam, hivi haujui wewe, anna Allaha, kwamba Allah, ala kulli shay'in qadiru, juu ya kila kitu ni muweza. Tumesema katika Qur'ani kuna kitu kinaitwa nasikhi wal mansukh, jamani eh? Kuna hukumu ambazo zilithibiti, kuna aya zilikuja na hukumu fulani, lakini baadaye zikafutwa. Kwa mfano, kuna aya inasema yasalunaka anil khamri wal maisir, Muhammad wa kuuliza kuhusiana na pombe na kamari. Allah akamwambia kul, waambie, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, waambie katika mawili hayo, pombe na kamari, ithmun kabiru, kuna madhara makubwa, lakini wa manafi'u linnasi, na kuna manufaa kwa watu.
Wa ithmuhuma, lakini madhara yake akbaru min naf'ihima, ni makubwa zaidi kuliko manufaa yenyewe. Aya hii haijaharamisha pombe, maana yake aya hii imekuja kuonyesha kwamba pombe inafaa, ila tu ina madhara makubwa kuliko manufaa. Kwa hiyo watu wakawa wanapiga pombe, wala Uislamu haujawakataza, ila tu wale wenye akili zilizotimia vizuri wao waliamua kujiepusha kwa aya hii. Walipoambiwa kwamba manufaa ni machache kuliko madhara, kawaida kila aliyekuwa na akili timamu basi jambo hilo huliacha. Kwa hiyo tayari kwa yeye wengine wakawa tayari weshaamua kuacha, kwa sababu wakaona haielekei kwamba walifanye jambo ambalo lina madhara makubwa kuliko manufaa yake. Lakini wengine wakaendelea kubakia kunywa pombe na sheria haijakataza. Aya hii ipo mpaka leo kwenye msafu twaisoma, lakini aya hii ni mansukhu, imefutwa hukumu yake. Ikaja aya nyingine ikasema innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'alakum tuflihun, hakika si vinginevyo pombe, kamari, kuabudia visivyokuwa Mungu, kuagulia, yani kupiga ramli tunaita rijisu min amali shaitani, ni najsi, ni katika matendo ya shetani. Fajtanibuhu, jiepusheni nayo, la'allakum tuflihuna, ili mufanikiwe. Sasa aya ya mwanzo haijasema tu wajiepushe, wanasema manufaa yapo. Aya nyingine imekuja sasa, ili jambo acheni. Hii kwao wakaona ni matusi, wapate wamtukane Muhammad kwamba si unaona, mara anasema jambo la faa, mara kesho anakuja kufuta. Ni maneno yake mwenyewe anasema ya Mungu, si ya Mungu haya. Yani kwao wakawa wanaona hii ni kasoro kwenye dini ya Uislamu, wakati si kasoro, ni katika ukamilifu wa dini, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyozungumzia kwenye Uislamu mpaka kukapatikana nasikh na mansukhu ni kwa sababu ya faida ya wanadamu wenyewe. Anatufundisha Allah jinsi ya kulea, jinsi ya kuwalea jamii, vipi watakiwa walelewe. Kwa mfano, jamii katika kipindi kile imetopea kunywa pombe. Pombe katika kipindi hicho, anakuja Nabii Muhammad, ni kama maji ya kunywa au zaidi ya maji ya kunywa. Watu waliingia kwenye biashara ya pombe, wenye mapesa yao, wengine mipesa yao yote waliekeza kwenye biashara za pombe. Leo ije aya moja kwa moja ikataze moja kwa moja haramu, wasingekubali. Na ingekuwa huyo Allah pia kawadhulumu, ingekuwa pia kawadhulumu, kwa sababu ingekuwa haramu moja kwa moja, watu ina maana pesa zao na mamali yao yote yangalikuwa yeshakwenda patupu. Lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kutokana na vile walivyokushaizoea pombe. Uambie mara moja acheni tu, si rahisi. Kwa hiyo ndio maana Uislamu kwanza ukaruhusu, lakini uruhusuji wenyewe ukaruhusu uruhusuji wa maandalizi ya kuandaa kuacha. Uliruhusu uruhusuji ambao unawaandaa wao kuliacha. Ndiyo maana ikaja kwamba wakaambiwa manufaa ni machache kuliko madhara yenyewe. Kwa hiyo tayari na maana hapa wanaanza kufundishwa mazoezi ya kuanza kuikimbia pombe. Wengejiwa tu moja kwa moja isingewezekana. Na ndiyo maana leo duniani watu wanatumia nguvu, wanatumia nguvu za dola, wanatumia mapesa mengi sana kuandaa nini na nini kwa ajili ya kuikataza pombe, lakini haikataziki. Watu wanaendelea kunywa kama kawaida. Lakini Uislamu ulipotumia utaratibu huu, basi iliwezekana. Kwanza waliruhusiwa, lakini wakaambiwa tu kwamba hichi mnachofanya ithmuhuma akbaru min nafihima, madhara yake ni makubwa kuliko madhara yenyewe, kuliko manufaa yenyewe. Kwa hiyo tayari watu wakawa wanaanza kuwacha wenye wao jambo lenye madhara ambalo manufaa ni machache. Lakini badala ya hapo ikaja ikatokea sasa, ilipokuja kutokea Waislamu ndani ya sala, inasemekana Sayyidina Ali karramallahu wajha aliingia kwenye kuswali akawa kalewa, akasoma kul ya ayyuhal kafirun, akakosea akaisoma aabudu ma taabuduna, ile la hakuiona ile kul ya ayyuhal kafiruna la aabudu, yeye aliondoa la akasema aabudu ma taabuduna, naabudu mnachoabudu.
Kumbe pale la aabudu, siabudu. Yeye akasema aabudu ma taabuduna, naabudu mna, alikuwa kalewa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya nyingine akasema, ya ayyuhalladhina amanu la takrabu salata wa antum sukara,
Enyi mlioamini msikurubie sala mkiwa mmelewa, hata taalamu ma taquluna, mkiingia kwenye sala mnatakiwa muelewe mnachokizungumza ndani ya sala. Ni maandalizi wanaandaliwa kuweza kuacha. Kule nyuma waliambiwa manufaa ni machache kuliko madhara. Sasa wanaambiwa wanapokwenda kuswali wasende kuswali na pombe kichwani. Nini maana yake? Maana yake mnapotakiwa kuswali muwe hamujalewa. Sasa inakuwaje waingie kwenye sala hawajalewa? Kwa maana sasa ina maana muda wa asubuhi haifai kulewa, kwa sababu ukilewa asubuhi itafika adhuhuri bado pombe haijatoka. Itafika adhuhuri pombe haijatoka, utakwenda kuswali na pombe kichwani, wakati Allah akasema msiswali na pombe kichwani. Lakini vile vile adhuhuri ikisha kuswaliwa vile vile manake hautakiwi kulewa, kwa sababu ukilewa baada ya kuswali dhuhuri itafika alasiri, ipo karibu sana, bado utakuwa haujaleuka, ndio kwanza inapanda kichwani. Hivyo hivyo magharibi, hivyo hivyo al-isha. Kwa maana sasa wakati wa kulewa itabidi watu wale baada ya salatul isha, kwa sababu baada ya isha ndio kuna muda mrefu mpaka alfajiri. Kwa hiyo sasa ikawa watu kwa kauli hii iliyokuja sasa, ikawa sasa hawalewi asubuhi wala mchana, wanalewa baada, wale wanaolewa wanalewa baada ya sala ya isha. Ni kufundishwa kuacha hiyo, wanazoeshwa kuacha kidogo kidogo. Basi ina maana sasa baada ya hapa watu wakawashazoea, ikiwa we sasa mchana wa kutwa unaweza kukaa usilewe, sasa kuweza kuacha sasa inawezekana. Basi likatokea tukio moja la ajabu sana. Lilipotokea tukio hilo, ikabidi ikawa ni sababu Allah ya kuikataza moja kwa moja. Tukio gani lilitokea? Watu wakiwa weshaswali, nasemekana hata Hamza mwenyewe ndio alifanya hilo jambo. Huyu Hamza huyu shahidi mkubwa sana, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana wakati watu wameshasaliisha ndio wamekwenda zao huko baani kulewa. Si unajua baa kuna kuwaje, watu wanaegesha magari yao. Basi na Waarabu wamekwenda baa, wameegesha magari yao, gari zao si ilikuwa ngamia, ngamia na farasi, wanalewa. Ikatokezea Hamza sijui akakofurufishana na sijui na nani
katika sahaba mwingine. Hamza akakasirika, akishapiga maji akaambia usiniletee za kuleta. Si wamjua Hamza mambo yake. Akenda akakamata yule ngamia wake alikuwa pale, kamkamata, kamkata kata, chinja chinja, kata kata, akaambia nifanye la kunifanya sasa. Pombe hiyo. Ikawa sasa watu watakaingia na maungoni kwa sababu ya nini? Ya pombe. Ndio ikashuka sasa ile ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal azlamu, mpaka mwisho wa fajtanibuhu la'alakum tuflihuna. Sasa kwa sababu waliandaliwa kuacha, basi ilipokuja hii amri hii sasa watu hawakuwa na ubishi, waliacha moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana wale ambao waliwekeza mali zao kwenye pombe, siku iliposhuka ile aya ya mwanzo tu kwamba madhara ni makubwa kuliko manufaa, watu ina maana walianza kupunguza. Walianza kupunguza watu kufanya biashara, mpaka sasa inafikia wakati ule kuna watu walikuwa tayari imekuja aya weshatia pombe kwenye gilasi wanataka kunywa. Basi ilipokuja aya watu hawakupeleka tena kinywani, wakamwaga, kuonyesha kwamba tayari waliandaliwa. Lakini ingekuja tu pale pale mwanzo wakaambiwa bwana jiepusheni, wengemtukana mpaka huyo Mungu. Hii yote Allah afundisha kwamba mwanadamu atakiwa hivi alelewe. Sasa makafiri jambo hili wao wanaona ni sababu ya kutia kasoro Uislamu, kwamba unaona Uislamu unaamrisha jambo mara unakuja kulikataza, kwamba eti ndiyo sababu hiyo inaonekana kwamba dini ina aibu, kwamba si maneno ya Mungu, yaonekana maneno ya Mtume ya Muhammad mwenyewe. Hapana, hili ni dalili inayoonyesha kwamba Uislamu ni dini ya kweli.
Kwa hiyo kuna hukumu zinaitwa nasikh na mansukhu, zilikuwa zimefutwa na ziko zilizofuta, kwa mfano kama jambo kama hilo. Na hii nasikh wa mansukhu imegawika. Kuna nasikh za aina kama tatu mpaka nne kama sijakosea. Kuna mansukhu alhukmu wa baqiya alqiraa, kuna hukumu ambayo imefutwa, hukumu yake haitumiki, lakini kimebakia kisomo chake kipo. Mfano wake ni kama hii tuliyoitolea mfano, hukumu ya pombe. Hukumu ya pombe ni mansuhul hukmu wa baqiya alqiraa, hukumu yake imefutwa, kwa maana pombe hukumu yake imefutwa kuwa ni halali, si halali tena, ni haramu, lakini kisomo kimebakia. Aya zipo kwenye msafu twazisoma hizo, wasalunaka alkhamru walmaisiri kul fihima ithmun kabir wa man, ipo na unaisoma, ukisoma unapata thawabu, lakini hukumu yake haifanyi kazi. Hii inaitwa nasikh mansukhul hukmu wa baqiya alqiraa, imefutwa hukumu, imebakia kisomo. Lakini kinyume chake kuna mansuhu alqiraa wa baqiya alhukmu. Hii ya mwanzo ilikuwa imefutwa hukumu, kisomo kipo eh? Kuna mansuhu alqiraa wa baqiya alhukmu, kuna hukumu ambayo imefutwa kisomo chake, lakini hukumu ipo yatumika. Mfano wake ni nini? Hukumu ya kumpiga mawe mzinifu. Mzinifu ambaye ni muhsin, alishawahi kuoa au kuolewa, anapozini akakamatwa kwa ushahidi unaokubalika katika Uislamu, hukumu yake anapigwa mawe. Aya inayozungumzia kupiga mawe, ukisoma msafu mwanzo mpaka utaisha huikuti. Si kwamba haikuwepo, ilikuwepo, tena kwenye Suratul Ahzab ilikuwepo, unasemekana. Na ilikuwa yasomwa hivi: ashaykhu washaykhatu idha zanaya farjimuhuma nakalan bima kasaba. Mtu mzima wa kike manake aliyeolewa na mtu mzima wa kiume kwa maana aliyewahi kuoa, wakizini wapigeni mawe. Ilikuwa aya hii ikisomwa, haipo tena, imefutwa kisomo chake, lakini hukumu yake bado inatumika mpaka leo na ipo na inatakiwa itumike. Ikiwa haitumiki, hawaitumii tu wenyewe Waislamu, lakini ni hukumu ambayo haijafutwa, lakini aya yake imefanyaje? Imefutwa. Hii tunasema mansuhul qiraa wa bakiya alhukmu, imefutwa kisomo chake, lakini hukumu yake ipo. Na ndio maana Sayyidina Umar radhiallahu anhu alisema siku moja, sema naogopa, naogopa, anasema zama zikija zikirefuka, akatokea mtu akaja akasema, mbona hatukuti hukumu ya kupiga mawe mzinifu kwenye Qur'ani? Wakaja wakaacha hii sheria ambayo imethibiti. Anasema aya hiyo ipo, sisi tuliisoma na tukaihifadhi. Asema naogopa wasijetokia watu wakaja wakalipinga hilo, wakaja wakaacha hukumu hii kuitekeleza, kwa sababu hatukuti kwenye Qur'ani aya inayozungumzia kumpiga mawe mzinifu. Hiyo ilikuwepo, lakini imefutwa kisomo, hukumu yake inafanyaje? Inatumika. Tupo pamoja? Lakini tatu, kuna mansuhu alhukmu walqiraa, kuna hukumu ambayo imefutwa hukumu yake na kisomo chake, zipo. Na dalili hii tulioisoma hapa, ma nansakhu min ayatin au nunsiha au nunsiha, ziko ambazo Allah kazifuta kwa kuzisahaulisha tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna aya nyingine ambazo Allah kakusudia, sasa aya hii nataka niiondoshe kwa sababu tayari watu niliowalea weshaleleka, sasa hili niwaondoshee. Basi ziko ambazo Allah alizisahaulisha tu kwa Mtume moja kwa moja, zikafutwa kwa sampuli hiyo. Tuko pamoja eh? Lakini ziko nyingine hakusahaulishwa, lakini zimefutwa kisomo na hukumu yake. Mfano ni nini? Mfano hukumu ya uharamu, hukumu ya uharamu wa kumuoa mtu Aliyenyonya aliyemnyonya. Sijafahamika bado. Katika sheria kuna kitu kinaitwa udugu wa kunyonya. Yaani mtoto kalelewa na mama fulani na mwingine akalelewa na mama yule, watoto tofauti, wanatoka wazee tofauti kwa mfano. Basi yule mama akiwanyonyesha wale wakinyonya, wanakuwa ni maharimu wao, hawawezi kumuoa yule mama. Kama ni mwanamme hawezi kumuoa, na wale walionyonya kwa yule mama pia hawawezi kuoana, kwa sababu anahesabika ni ndugu, wamenyonya kwa mama mmoja. Tunafahamiana sijui? Jambo hili ilikuwa uko nyuma, kulikuwa kuna aya inasema ashara radhaati maalumatin yuhrimna, minyonyo 10 yenye kufahamika hasa ndiyo yanayoharamisha. Ashara radhaati maalumatin yuhrimna, minyonyo 10 maalumati yanayofahamika kwamba yule mnyonyo kweli kweli, yuhrimna ndiyo yanaharamisha. Yaani ili mtu awe maharimu yake anyonye minyonyo mingapi? 10. Si kanyonya tu mara moja kapiga hivi kawa maharimu, lazima hiyo minyonyo mingapi? 10. Na hiyo minyonyo 10 yenyewe maulama wakakhtalifiana, ni ile akivuta 1 2 mpaka 10 au minyonyo 10. Wengine wakasema ni hiyo, wengine wakasema a, minyonyo 10 ni mtoto alikamatiziwa hivi puu, apige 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 mpaka apumzike. Hupumzika yule, akilipiga ile apige apige, alafu saa nyingine hupumzika akatizama. Hilo ndo mmoja huo, mpaka yawe 10. Sio bwana, nifahamu vizuri eh? Aya hii imefutwa, haipo kwenye Qur'ani, tupo eh? Lakini na hiyo hukumu pia ya minyonyo 10 pia imefutwa. Sasa ikaja aya nyingine ikasema khamsa radhaatin ma'lumatin yuhrimna, minyonyo 5 sasa inayofahamika hasa ndiyo inaharamisha. Tupo ile ya mwanzo minyonyo mingapi? 10. Aya yake imefutwa na hiyo hukumu ya minyonyo 10 pia ishafanyaje? Imefutwa. Sasa inayotumika ni minyonyo 5, lakini pia hiyo aya iliyokuja kusema minyonyo 5 pia nayo mansukhul qiraa, hiyo ndio baki ya hukumu. Hukumu inatumika hiyo. Tupo minyonyo mingapi? 5, tena maalumati anasema. Kwa hiyo hizi ni aina za nasikhi na mansukh. Sasa makafiri walipata chansi kuutukana Uislamu na kumtukana Nabii Muhammad sallam kwa sababu ya hukumu eti kwenye Uislamu kuwa na hukumu kama hizi. Wao waliona ni tusi la kutukana, ana kigeugeu Muhammadi. Kumbe kwa mwenye akili ndiyo hapa anathibitisha kwamba Uislamu ni dini ya kweli, kwa sababu ni dini ambayo inaendana fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, ni dini ambayo Allah amewaumbia inaendana na maumbile walioumbiwa. Mwanadamu kama alikuwa hakuumbwa tu akazaliwa akaanza kusimama, hakuumbwa hivyo, tofauti na ndama. Ng'ombe akizaliwa sasa hivi akituliwa tu, akipata upepo dakika 2 3, akipata upepo kanyanyuka tayari, anasimama, anatetemeka kidogo hivi, basi kidogo tu, dakika 2 3 kutetemeka, hatetemeki tena. Kifanya masara sana kwenda mbio, anarusha mateki. Na akishanyanyuka ajua mwenyewe wapi ziwa alipata, anakwenda analikamata ziwa analipata, ajua alikamate vipi, na likifanya kuzuia halitoki, piga kichwa. Lakini mwanadamu kazaliwa hawezi lolote, yuko toki hata ilo ziwa hajui hata kulitafuta mpaka aingiziwe, na hivyo akisha kuingiziwa hata kuvuta hajui mpaka akamuliwe na kukamuliwa kamuliwa kidogo. Lakini ndio jeuri huyo, kaja kuwa jeuri kidogo kidogo, kichwa hawezi, mpaka akaweza kichwa, mpaka akaweza kukaa, mpaka basi maumbile yake mwanadamu ni hayo. Sasa Uislamu ni dini ambayo inaendana na maumbile, ndiyo maana kukawa na mambo ya kuondolewa alafu yakaletwa mengine, kwa sababu wanazoeshwa.
Na hivi ndivyo tunavyotakiwa. Allah anatufundisha utaratibu mimi na wewe wa kufanya dawa, kwamba hivi ndivyo tunavyotakiwa tufanye dawa. Usitake leo leo watu leo leo wawe kama wewe, hata haiwezekani hicho kitu. Jambo ambalo maustazi wengi tuko hivyo, twalazimisha. Akiwa ni mtu wa sunna amekata kanzu nusu nusu mundi, basi ataka watu wote siku ile ile waanze kukata nguo zao na wao. Haiendi hivyo. Unatakiwa uwalee kidogo kidogo mpaka wafike wakati waliingia lile jambo katika imani, wafike watalifanya. Si leo leo wakiingia tu waanze kufanya hivyo, hapana. Uislamu ndio umekuja hivyo, tofauti na manabii waliokuja nyuma. Na ndiyo maana hata Qur'ani ikawa haikushuka yote pamoja hivi, ikaja imekuja kidogo kidogo, tofauti na vitabu vilivyopita nyuma, vyote vilishuka kwa pamoja tu zu. Qur'ani imeshuka kidogo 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 kwa muda wa miaka 23. Lengo ni nini? Lile lile kwamba Muislamu anaingizwa, analelewa kidogo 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 kidogo. Hakutaka Allah kwamba leo moja mtu ambiwe leo moja tena uswali, ufunge, utoe zaka leo leo, yani zote zimekuja kwa pamoja, usingeweza. Analetewa hukumu moja moja, inakuja hii alafu inakuja nyingine. Hii yote ni kulelewa, kwa maana ndivyo tunavyotakiwa. Allah anatufundisha jinsi ya kuwalea binadamu wenzetu katika dawa, twende nao hivyo. Usitake siku moja hiyo hiyo watu wawe mashehe kama we, hapana. Lazima uende nao kidogo kidogo. Lakini hili hatulijui, na ukilifanya utaonekana wa ajabu. Kwa mfano nikuulizeni, kuwe na jambo la haramu, kuwe na jambo gani? Haramu le jambo. Halafu lakini haramu ile iwe pale mtaani imetopewa, yani watu wameizoea, wamekamatana nayo kiasi ambacho shekhe ukiwaambia hilo halifai, wako tayari wakupiga hata wakuue na wajiona wako sahihi wao. Tuko pamoja eh? Sasa uulizwe shekhe, shekhe jambo fulani vipi? Usemeje? Utasema uambie watu haramu, si ndio? Sivyo ndio utapigwa na hala hutowapata kabisa. Lakini ukisema hivi watu hawakuelewi. Na hivi nikisema hivi watu watafanya komenti zao. Jambo kushaliona bwana, useme tu kulul haq walau kana murra, si ndio? Watakupa aya hiyo, hadithi sijui, sema kweli ijapokuwa kweli ni chungu, sema tu. Haiko hivyo. Kwani tuulizane hapa, masahaba walipomuuliza Mtume kuhusiana na pombe, Allah alikuwa hajui kwamba ile pombe ni haramu na anataka kuiharamisha? Mnanifahamu sijui? Waliuliza kumuuliza Mtume wenyewe wa masahaba kabla Allah aya haijaja, wenye wao tu kwa akili zao wakatizama wakaona hichi kinywaji kina matatizo. Wakamwendea Mtume wakamwambia, Rasulullah, vipi hili jambo? Mtume akawa hana hukumu ya kutoa, maana Mtume hakuwa akitoa hukumu mwenye mpaka aambiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawa majawabu hana. Ndio Allah akampa jawabu akaambia, salunaka anil khamri wal maisir, wakuuliza hao Muhammadi kuhusiana na pombe na kamari. Kul, wajibu fihima ithmun kabiru wa manafi'u linnasi. Allah kwa nini asingewaambia waambie haramu? Hakuwasema hivyo. Au Allah alikuwa pale hajajua kuwa haramu, kaja kujua baadaye? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Allah ni mjuzi, ajua yote, anajua kwamba pombe haifai, na Mwenyezi Mungu alikuwa anajua kwamba pombe nataka niikataze, lakini kwa pale ina maana mazingira yalikuwa bado. Kwa hiyo fatwa ikawa waambie Fihima ithmun kabiru wa manafiu linnas, kuna manufaa, kuna madhara makubwa na manufaa kidogo yapo. Sasa leo kwa mfano shekhe utoe fatwa kama hii, utaambiwa wale mashehe ubwabwa, si ndio? Bwana kigugumizi, shekhe yenyewe ana kigugumizi bwana. Kwa nini ana kigugumizi? Anaogopa ogopa. Allah alikuwa muogopa nani? Ilikuwa aseme tu, kwa sababu tayari watu weshauliza swali lishakuja na wameuliza baada ya kuwa weshaona kwamba hichi kitu kina matatizo. Lakini pamoja na hivyo Allah alipomwambia wanakuuliza kuhusiana na pombe, hakumwambia waambie haramu, alisema waambie fihima ithmun kabiru, lakini wa manafiu linnasi, madhara makubwa lakini na manufaa yapo kwa watu. Hebu pombe jamani, ina manufaa gani? Ina manufaa gani? Kuna mmoja anasema manufaa yake pombe ni kupata kifua kikuu. Kuna mmoja aliniambia hivyo, ni kupata kifua kikuu, halafu usiku ukawa hulali ukakohoa, basi manufaa akija mwizi asikia kohoa atakwenda mbio, utajua kumbe hajalala huyu, utakumpata manufaa kumfukuza mwizi. Tupo kama sigara vile, eh? Ndio manufaa yake hayo. Tapiga sigara we kikohozi tayari unakohoa, unapata maradhi ya kifua, basi usiku wa kucha wewe unakohoa, basi manufaa yako mwizi haibi usiku. Maana ajua time zote wako wewe ataingia ajua jamaa yuko macho. Lakini Allah akasema kuna manufaa, eh? Labda manufaa ni ile kuuza ukapata pesa, si ndio? Ukaenda ukatumia. Lakini hayo ndio machache hayo, ndio maana akasema manufaa madogo kuliko madhara. Kwa nini Allah hakuikataza? Kwa sababu mazingira yalikuwa vipi? Hayajakuwa salama na kuikataza. Kwa hiyo na wewe unatakiwa vile vile uangalie fatwa zako unapotoa katika sehemu unazokwenda kwenye harakati zako. Uangalie hapa pakoje, watu wakoje, na jambo hili likoje. Basi lazima kwanza uende na break break. Fatwa yako utoe, lakini usitoe fatwa ya kuwaruhusu moja kwa moja, eh? Fatwa yako lazima ya kuwaandaa kuacha vile vile. Kama Allah hakuambia moja kwa moja kwamba haina tatizo, aliwaambia ina madhara lakini na manufaa yapo, wanaandaliwa kuacha. Pia ikatokea tukio jingine, pia hakukataza. Allah akasema mnapokwenda kuswali tu msiwe na hicho kitu, kwa sababu mazingira vipi bado hayajawa salama. Mazingira yalipokuwa salama sasa ikawa ni kuchana, tuambie kwamba pombe, kamari, nini nini, wajiepushe, ni haramu, na jinsi wajiepushe nazo. Mazingira ishatosha. Tunafahamiana, eh? Mimi na ufahamu mmoja tofauti, sijui ndio au sio. Nikiwa nimepatia basi ni Allah mwenyewe, nikikosea ni mimi mwenyewe, udhaifu wangu. Kuna maulamaa baadhi ya masala unaweza ukaambiwa masala hii alimu fulani ana kauli mbili, kuna kauli jadidi na kauli kadimi, ana kauli ya zamani na kauli ya sasa. Zimetokea sana hizo, tunaelewana sijui kwamba ulama awezekana zamani akawa na kauli akaruhusu jambo fulani akasema lafaa, lakini mbeleni akaja akasema vipi, halifai. Kwa hiyo anakuwa ana kauli mbili, inaitwa kauli ya zamani na kauli ya sasa. Tunaambiwa ikitokea hivi, maana yake ni kwamba yule alimu ile kauli ya zamani kaifuta, ile ya zamani kaifuta, hii ya sasa ndio inayofanyika kazi, kwa maana hii imeifuta ile ya zamani. Sijui inafahamika? Huu ndio ufahamu ambao upo. Sasa mimi nina ufahamu wangu tofauti niliofahamu mie uko hivi, ndio nimesema ikiwa nimepatia, nimepatia, Allah mwenyewe kanijalia kupatia. Nikiwa nimekosea ni udhaifu wangu mwenyewe. Mimi nimefahamu hivi kwamba zile kauli hazijafutwa, Hazijafanyaje? Hazijafutwa. Yaani kwamba labda yule alimu aliposema jambo hili halifai kwa mfano au lafaa, mimi kwa ufahamu wangu hainipitikii kwamba kweli hakulijua, kwa sababu maulama walikuwa Allah akawajalia wana elimu kweli kweli, walizungumza wakiwa wajua, ila kilichompelekea alimu, ufahamu wangu nataka mnielewe, mpaka pengine aseme jambo hilo halifai wakati lafaa, au pengine lafaa wakati halifai, ni mazingira. Kwamba pale alipoulizwa akasema halifai, na maana mazingira aliyaangalia kwa pale fatwa ilikuwa hakuna fatwa ila aseme vile. Nafahamika eh? Sasa alipokuja kusema yafaa, sasa mazingira yamekaaje? Yamekaa vizuri. Anasema sasa, anachana wazi kwamba jamani halifai. Kule nyuma kama ingesema halifai ingekuwa vurugu, lakini kwa kuwa sasa watu weshafahamu nini, anachana. Kwa hiyo ina maana kauli ile unatakiwa wafundishwa wewe na mimi kwamba mazingira kama yale, ile kauli itakuwa bado inafanya kazi kwa mazingira kama yale. Sijui kama nafahamika. Kwa maana na wewe ukienda eneo ambalo watu wametopea na hilo jambo, basi fatua yako ni kama ile ya shekhe aliyoitoa ya zamani, lakini unaitoa kwa kuwaandaa kuacha lile jambo, huku ukiwa unawaendelea kuwafanyaje, kuwapa taaluma. Basi baadaye mazingira yatatosha, utatumia kauli ya shekhe ya pili. Huu ni ufahamu wangu mie jamani. Mimi siamini kwamba labda pale alipotoa ile kauli kule, ingawa ni binadamu wanakosea na wao si kwamba hawakosei, lakini mimi nimefahamu kwamba ni mazingira yamemfanya atoe fatua ile. Kwa hiyo na sisi tunakutana na mazingira tofauti tofauti, na fatwa siku zote yakhtalifu biikhtilafi zamani wal makani wal bia. Fatwa inatofautiana kwa kutegemea eneo, kwa kutegemea muda, kwa kutegemea mazingira, na hata kwa kutegemea mtu pia. Fatwa inatofautiana kwa mujibu wa mazingira, kwa mujibu wa eneo, kwa mujibu wa wakati, kwa mujibu hata wa mtu mwenyewe. Si vyema fatwa amepewa mtu fulani, kenda kauliza kwa shekhe, mimi niko hivi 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 hivi, shekhe akamwambia we hukumu yako ni hivi. Si vyema hukumu ile ukaenda ukaichukua fatwa ile ukaenda ukampa mwingine, si vyema kifatwa. Ile ni fatwa yake yeye aliyopewa, wewe katafute ya kwako nyingine. Yawezekana wewe ikawa fatwa yako sio ile, kwa sababu fatwa yatafautiana hata kupitia watu. Labda nikupeni mfano ndo mtanifahamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ash-shaykhu wash-shaykhatu, si ndio? Tumeisoma aya eh? Mtu mzima wa kike au wa kiume wakizini wapigwe mawe, si ndio? Wapigwe mawe. Huku kuna aya nyingine inasemaje? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jadda, mzinifu wa kike au wa kiume mkiwakamata kwa ushahidi wachapeni fimbo 100. Tupo? Yaani aliyekusha kuoa au kuolewa apigwa mawe, ambaye hajaoa hajaolewa hapigwi mawe, yeye apigwa nini? Fimbo. Huyu apigwa fimbo, yule apigwa mawe. Kosa lipi? Kosa wote wamefanya kosa hilo hilo moja. Sijui kama nafahamika. Yule mtu mzima kwani kafanya nini? Kitendo gani? Si kachukua sehemu yake ya siri kaenda kaingiza kwenye sehemu ya siri ya mwingine, si ndio? Huyu ambaye aambiwa apigwa bakora kafanya lipi? Si ndio hilo hilo? Huyu kazini na huyu kazini, kosa moja hilo hilo, lakini fatwa tofauti na hukumu ni tofauti. Kilichotofautisha ni nini? Ni tofauti ya watu, kwamba huyu si huyu.
Tunaelewana? Kwa hiyo tukae vizuri katika tunapotoa fatwa zetu. Na wewe unapokuwa na jambo lako ukenda ukauliza kwa shekhe akakupa fatwa, si vyema kuichukua fatwa hiyo umekwenda huko umemkuta mtu anakuhadithia, mie nina jambo fulani, akwambia mie kama hilo lilinikuta, nilikwenda kwa shekhe akaniambia fatwa yako fanya hivi. Sivyo, mwambie aende akachukue yake kwa shekhe. Yawezekana ikawa yake ni tofauti na ya kwako, kwa sababu fatwa yakhtalifu alfatwa biikhtilafi zamani wal makani wal ashkhas wal bi'a. Kwa hiyo si vyema kabisa kuchukua fatwa ukenda ukampa mtu. Kwa hiyo matendo haya maulama waliyofanya, manake wanatufundisha na sisi kwamba unapokuwa kwenye mazingira fulani, basi inabidi kwanza uende na yale mazingira. Wewe ni mlezi, unataka uwalee wale. Ukenda tu ukawaambia moja kwa moja, bwana, hilo jambo lenu haramu, nyie makafiri makubwa, shekhe utawatorosha. Ndo kama kile kisa, kama sijui cha kweli si cha kweli, mimi sikijui kiko wapi, msiniambie kitabu gani wala usahihi sina, lakini husikia chatolewa na mimi nakitoa, cha shekhe aliyekosa hikma. Watu walisoma kitabu, waliposoma kitabu akakuta hadithi ya Mtume, kuna shekhe mmoja ambaye hakusoma vizuri, basi akasomesha hadithi moja
inasema, idha uqimatis salatu fa alaikum bisakinati walwikaru. Ile hadithi imekuja Itakapokimiwa sala, basi mnatakiwa mje kwenye kuswali mkiwa na utulivu, walwiqaru, na upole kabisa. Sasa shekhe aliyosomesha kitabu ikawa hii wiqar kafu nukta moja haikukaa, imekaa moja, kwa hiyo ikawa inasomeka kama ni fei. Mnanifahamu eh? Basi yeye ni wapo watu kama hao wakisomesha, hata kama kuna uchapishaji umekosea, basi yeye hajui kukosoa kitu, ilivyoandikwa ndio hivyo hivyo. Basi akaisoma vile vile kwamba Mtume anasema mnapokwenda inapokimiwa sala, basi nendeni kwenye sala, fa alaikum bisakinati wal fa'ru. Akasoma yeye fa'ru, fa'ru si panya. Kwa hiyo nendeni kwenye sala mkiwa na utulivu na panya. Watu wakajua kumbe sunna kuswali na panya. Nimesema usije mkanuza kitabu gani ipo, wala msiniulize hii ni sahihi au hasan au sijui gharibu. Mtume kasema mnapokwenda kuswali ikikimiwa sala, basi nendeni kwenye sala mkiwa watulivu na panya. Tena watu washaona hadithi ya Mtume afanyeje? Akatafuta mapanya, kila mmoja akatia mfukoni, wakawa wanaswali na mapanya.
Hadithi sasa utawaambia na hadithi wameisoma. Basi shekhe mpaka panya weshaoza shekhe, watu waswali nao tu mifukoni wananuka. Akatokezea huyo shekhe aliyokosa hekima kama mie vile sina hekima. Basi alipokwenda kuswali pale akakuta watu wanaswali na asikia harufu, auliza vipi, kitu gani? Anambia watu wamuonyesha nini panya, mbona mnaswali panya? Hadithi ya Mtume, sunna hii. Aka jamaa akasimama hapo akapiga lecture yake kali kweli kweli, bwana sala zenu haramu, hakuna sala. Akapiga akabatilisha sala, akawapiga magongo, piga magongo. Wakamkamata wakamtandika, akamwambia shehe, usituambie wewe unapinga hadithi ya Mtume bwana, wakati hadithi ipo. Wakamtandika vibaya sana. Hadithi ipo, unapinga hadithi. Na Mwenyezi Mungu anasema wa intazatu fi farudu ila Allahi wa rasul, si ndio? Rejesheni kwa Allah kwenye kitabu chake au kwenye sunna za Mtume. Sunna ya Mtume inasema fa alaikum bisak. Shehe zikachezesha ngumi. Basi habari zikaenea, akapatikana shekhe mwenye hekima akalijua hilo. Basi akafanya utaratibu wa kwenda pale pahala, akaomba kufundisha. Akaomba kufundisha, basi akakubaliwa, akasomesha kitabu kile kile. Watu wanasoma mapanya yao, anawaachia tayari eh?
Basi anakwenda tuna mapanya yao na swali we, mpaka kuna siku kafika kwenye ile hadithi sasa. Alipofika yeye akaisoma fa alaikum bisakinati walwiqaru. Mtume anasema swalini, muende kwenye sala mkiwa na utulivu na upole. Sheikh, kwani hiyo umekosea? Hebu tazama imeandikwa vipi? Kitabu changu fe faru wewe cha kafu. Basi hiyo kopi imekosea, kwa sababu inakuwa vitabu havikosei, kopi chapa yote haikosei. Tuko pamoja eh? Basi pale wakaona kumbe kweli itakuwa ni kafu si fe. Basi wakaacha kuswali na panya kwa sababu ya hekima eh? Lakini kwanza naye alitumia hekima gani ya kuwaacha wanapanya? Hadithi hii rawahu nani?
Naam. Ma nansakh min ayatin, zile tulizozifuta katika aya zetu, au nunsiha, au tukazisahaulisha, nati bi khairin minha, huwa hatuondoi ila tunaleta kilichokuwa bora kuliko kile kilichokuwepo, au mithliha, au mfano wa kama kile. Alam taalam, hivi haujui wewe, anna Allaha, ya kwamba Allah ala kulli shay'in qadiru, juu ya kila kitu anaweza. Alam taalam, hivi haujui, anna Allaha, ya kwamba Allah lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbinguni na ardhini. Wama lakum, na hamuna nyinyi, min duni llahi, kinyume na Allah, min waliyin, hamuna mlinzi, wala nasirin, wala wa kuwanusuru, hamtompata kinyume chake yeye. Alam taalam, hivi haujui, anna Allaha, ya kwamba Allah lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbinguni na wa ardhini. Wama lakum min duni llahi, na hamuna nyinyi kinyume cha Allah, min waliyi, mlinzi, wala nasiri, wala wa kuwanusuru, hamtompata. Ma nansakhu min aya, ma nansakhu min ayatin au nunsiha, ay yani ma nubaddalu min hukmi ayatin, zile tunazobadilisha katika hukumu za aya fulani, basi fanughayiruhu bi akhar, tunazibadilisha kwa nyingine. Au nansiha ya Muhammad, au tunaisahaulisha kabisa we Muhammad. Ai namhuha min qalbika, tunaifuta kabisa kwenye moyo wako, kawa huifahamu kabisa. Naat, lakini tukifanya hivyo tunaleta bikhairi, kilichokuwa bora zaidi, minha, kuliko kile, au mithliha, au kama kile. Yani ai naati bikhairi lakum, tunaleta jambo lilokuwa bora kwenu, minha, kuliko lile, ayuha almu'minuna, enyi waumini, bima huwa, kwa jambo ambalo anfaa lakum, lenye manufaa na nyinyi zaidi, minal ajili au alajili, fil ajili, lenye manufaa na nyinyi duniani, au alajil au akhira. Imma biraf'i mashaka, tunapofuta kitu tunafuta ima kwa kuondosha mashaka, ankum, kukuondosheni mashaka nyinyi, au biziyadati alajri, au kwa kukuzidishieni malipo, wa thawabi, na thawabu, lakum nyinyi. Alam ta'lam, hivi haujui, anna Allaha ala kulli shay'in qadiru, ya kwamba Allah kila kitu waweza. Ai yani alam ta'lam ayuha almukhatab, hivi haujui wewe unayesemeshwa hapo, anna Allaha alimun hakimun qadiru, ya kwamba Allah ni alimu, ni mjuzi, hakimu, mwenye hikima, qadiru, tena anaweza kabisa. La yasturu minhu, hakufanyiki kutoka kwake yeye lolote lile, illa kullu khairin, isipokuwa kila khairi, wa ihsani lilibadi, na ililokuwa ni ihsani kwa waja wake. Alam ta'lam anna Allaha, hivi haujui ya kwamba Allah lahu mulku samawati wal ardi, ni wake yeye ufalme wa mbinguni na wa ardhini. Ai alam ta'lam anna Allaha huwa almalik, haujui kwamba Allah ndiye mmiliki, almutasarrifu, mwenye kusarifu, fi shuuni alkhalqi, anayeyasarifu mambo katika mambo ya viumbe. Yahkumu bima shaa, anahukumu atakavyo, wa yaamuru bima shaa, anaamrisha atakacho. Wama lakum min duni llahi, hamuna kinyume
cha Allah, min waliyin, mlinzi, wala nasiri, wala wakuwanusuru. Ai ma lakum waliyun, hamuna nyinyi mlinzi, yar'a shuunakum, ambaye atakulindieni mambo yenu, Au nasirun, au mwenye kunusuru, yansurukum ghaira Allahi, ambaye atakunusuruni kinyume cha Allah Taala mtukufu. Fahuwa ni'ma nasir wal mu'in, kwa hivyo yeye ni ni'ma nasir, ni mnusuruji mzuri zaidi, wal mu'inu, na ni msaidizi bora. Am turiduna, au mnataka na nyinyi, antasalu rasulakum, kumpiga maswali mtume wenu huyo, kama suila Musa min qabl, kama alivyopigwa maswali akaulizwa Musa na waliopita nyuma yenu. Waman, na yoyote, yatabaddal al-kufra, atakayebadilisha akachagua ukafiri, bil imani, kwa imani yake aliyokuwa nayo, fakad dhalla sawaa sabil, huyu atakuwa amepotea njia iliyokuwa sawa. Am turiduna, bali nyinyi mnataka, antasalu rasulakum, kumuuliza mtume wenu, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa na waliopita nyuma. Tulipita huko nyuma, watu walikwenda wakamuuliza Musa maswali yale kuhusu ng'ombe yule, sijui tuombee kwa Mola wako. Akawaambia Allah anakomchinja ng'ombe, bado tuombee tena, ng'ombe wenyewe yuko vipi? Yani maswali tele. Sasa Allah anasema na nyinyi mnataka kufanya kama hivyo? Am turiduna an tasalu rasulakum, aona nyinyi ndio mnataka kumuuliza maswali mtume wenu mengi sana, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa na waliopita nyuma. Ukifanya hivyo, kumpiga maswali ambayo hayana msingi ni kukufuru. Kwa hiyo waman yatabaddal al-kufra, yoyote atakayebadilisha akaamua kukufuru, yani kuuliza maswali yasiyo na maana, kumtia shida tu. Waman yatabaddal al-kufra, atakayebadilisha kuchukua ukafiri kwa kuuliza, bil imani, kwa imani yake kaamua kubadilisha, katoa imani kakufuru, fakad dhalla, huyo kwa hakika amepotea, sawaa sabili, njia iliyo sawa kapotea. Am turiduna, au mnataka, antasalu rasulakum, kumuuliza mtume wenu Muhammad, kama suila Musa min qablu, kama alivyoulizwa Musa huko nyuma. Ai bal turiduna, bali mnataka nyinyi, ya maashara almu'minina, waumini, antasalu nabiyakum, nataka kumuuliza nabii wenu huyu, kama suila, kama saala qaumu Musa, kama walivyouliza watu wa Musa nabiyahum, kumuuliza nabii wao, min qablu, huko nyuma. Wayakunu mithlukum, na ili iwe mfano wenu nyinyi, mithla alyahudi, iwe ni sawasawa na Mayahudi, alladhina qalu linabiyihim, ambao walimwambia mtume wao, arina Allaha jahara, walifika kumwambia hivyo, tuonyeshe huyo Mungu tumuone uso na macho. Fatadhillu, mnataka kuwa kama wao ili mupotee, kama dhallu, kama walivyopotea wao. Waman yatabaddal al-kufra bil imani, yoyote atakayeamua kubadilisha kukufuru kwa imani yake, ayastabdilu dhalala, atakayebadilisha upotovu, bilhuda, akatoa uongofu wake, wayakhudhu al-kufra, na akafuata ukafiri, badala al-imani, badala imani, fakad dhalla sawaa sabil, huyo amepotea njia iliyo sawa. Ai fakad hada anil jada, huyu atakuwa ametoka nje tena kwa kusudi, wa kharaja ani sirati sawi, na atakuwa ametoka kwenye njia iliyokuwa sawa. Inshallah tuwekeni hapo, muda naona umetosha. Wallahu aalam. Kuna swali tuulize? Naonekana hamna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahimna ma lam nafham wa alimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.